Wote tunafahamu kwamba taifa lipo kwenye msiba mkubwa, huzuni kubwa ambayo tuko nayo kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na taratibu au shughuli za kuweza kumpumzisha zinafanyika kule Chato ambako ndiko atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Na wananchi pia tumeweza kuona kwa jinsi ambavyo wameonyesha upendo, wameonyesha kwamba ni kweli mtu huyu alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, jemedari wa Afrika, majina mengi sana ambayo ameweza kuweza kupatiwa mara baada ya yeye kuweza kutangulia mbele za haki. Na tumeona jinsi ambavyo wananchi wameweza kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo yote, kwa maana ya mikoa yote ambayo mwili wake ulipelekwa kwa ajili ya wananchi kuweza kutoa heshima zao za mwisho, kuanzia pale jijini Dar es Salaam na baadaye walienda kuaga kitaifa pale jijini Dodoma ambako ilikuwa ni shughuli ya kitaifa, na viongozi mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti, kwa maana ya viongozi wa Afrika waliweza kuhudhuria katika siku hiyo ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho, na kila mmoja aliweza kumwelezea hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo yeye alimfahamu. Kwa hiyo baada ya hapo Mwanza akapata nafasi ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho, na Geita kwa maana ya Chato ambako ndiko nyumbani kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, pia na wao wamepata nafasi hiyo ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Sasa nataka nikurejeshe kidogo pale jijini Mwanza ambapo waliweza kutoa heshima siku ya Jumatano. Ilikuwa ndio siku ambayo wametoa heshima zao za mwisho kwa maana ya wananchi. Na Mwanza alionekana aliwahi kuwa pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na unafahamu alifanya kazi pia chini ya utawala wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kwa mara ya kwanza ameonekana pale jijini Mwanza, na picha zake nyingi ambazo tumeweza kuweza kuziona kwenye mitandao mbalimbali. Amechukua nafasi mara baada ya yeye kuweza kuonekana, na baadhi ya klipu pia ambazo ziko kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii zikiwa zinasikika Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake akizungumza yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya Paul Makonda wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na alikuwa akifurahishwa. Ni baadhi ya klipu ambazo zipo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Mheshimiwa Paul Makonda kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ameandika ujumbe kwenda kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambao ujumbe huu kiukweli kwa namna ambavyo ameuandika ni ujumbe ambao unaumiza sana, ni ujumbe mzito, ujumbe mkubwa, ujumbe ambao unaweza kukutafakarisha au kumfanya mtu akatafakari sana kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa. Na mimi nitausoma kama ambavyo yeye ameandika, kwa jinsi ambavyo aliweza kuandika kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mheshimiwa Paul Makonda, na ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa huo wa mtandao wa kijamii. Acha ni usome ujumbe jinsi ambavyo umeandikwa. Baba_Kigan ndio ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Paul Makonda. Ameandika hivi: pamoja na kukuona jana, bado moyo wangu unaamini umelala hujafa rafiki, kaka na kiongozi wangu. Utakapoamka usingizini, kuna jambo nitakwambia. Pamoja na kukuona jana, bado moyo wangu unaamini umelala hujafa rafiki, kaka na kiongozi wangu. Utakapoamka usingizi, kuna jambo nitakwambia. Ni ujumbe ambao ameuandika Mheshimiwa Paul Makonda kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Alijaribu kuweza kueleza pia hisia zake, kuweza kuelezea kwa jinsi gani ambavyo ameguswa, lakini pia amejaribu kuweza kueleza kile ambacho anakiamini, anavyoamini yeye kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli amelala usingizi na ataamka. Huo ndio ujumbe ambao Mheshimiwa Paul Makonda ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii, na watu wengi pia wamepita hapo kuweza kuacha maoni yao, na wengi pia wamesikitishwa na ujumbe huu ambao Mheshimiwa Paul Makonda ameuandika kwenye ukurasa wake huo, na wengi wamempa pole kwa maana ya kile ambacho ameweza kuweza kukiandika, wakiwemo watu maarufu wengi tu, kwa sababu watu maarufu mbalimbali ndio ambao wameacha maoni kwa wingi sana, au ndio ambao wamecomment sana kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo ndio ujumbe naweza kusema huo wa Baba Kigan aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa namna ambavyo amesikitishwa na taarifa hizi na msiba huu mkubwa wa taifa ambao sasa hivi tunaomboleza tukiwa bado tupo katika siku zile 21 ambazo ziliweza kuweza kutangazwa za maombolezo. Nitaendelea pia kuweza kufuatilia kujua baadhi ya viongozi wengine kwa namna ambavyo wanaendelea pia kuelezea, kwa sababu walifanya naye kazi kwa ukaribu sana. Wengine wanamfahamu, alikuwa ni rafiki yao, mbali na kuwa alikuwa ni rais, lakini alikuwa ni rafiki kama ambavyo Mheshimiwa Paul Makonda yeye ameeleza kwenye ujumbe wake huo kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kila mmoja anajaribu kuweza kuelezea hisia zake, kila mmoja anajaribu kuweza kutafakari, kila mmoja na imani yake tofauti tofauti, na kwa imani hata kwenye vitabu vitakatifu pia tunaamini kwamba wale wote waliotangulia mbele ya haki kuna siku tutaonana nao siku moja. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo tuendelee kuweza kujipa moyo, tuendelee kuweza kujipa imani, lakini pia tuendelee kuweza kufarijiana katika kipindi hiki kigumu ambacho taifa sote tunaomboleza kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Voice Kitaa TV tuendelea kuweza kupa taarifa zote na updates mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kufikiwa nazo hapa. Cha msingi na kikubwa ni kukumbushe tu wewe jiunge kwa kusubscribe, kwa sababu kila ambacho kitakuwa kinaendelea utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Lakini ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa kipindi hiki na wakati huu tukiwa tuko kwenye maombolezo. Na siku zote tunasema kwamba kazi yake Mola haina makosa, na Mungu ndiye mpangaji wa yote. Mungu ndiye ambaye ana makusudi yake kwenye kila jambo ambalo anakuwa analifanya. Tuendelee kuweza kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu aweze kuipokea roho yake na ailaze mahali pema peponi. Amen.